Roma Mkatoliki yupo kule nchini Marekani ambako ameenda huko kwa shughuli za kimuziki. Kuna interview ambayo amefanyiwa na Clouds, ameweza kueleza hilo baada ya maswali mengi sana kuzuka, watu wengi wakijiuliza inakuwaje Roma umeondoka alafu ndo ukatoa tu wimbo, umekimbia nchini ama ni nini? Lakini ameweza kuweka sawa kwamba alialikwa kwenye festival ya jumuiya ya watu ambao wanazungumza Kiswahili tu kwa ajili ya kwenda kuwa kama ambassador ya, ama watu ama balozi ambaye anazungumza Kiswahili, na amesema kwamba festival hii huwaga inakutanisha watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti duniani ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo kutoka Tanzania yeye alialikwa na wasanii wengine kama Masanja na wengineo, au sio? Sasa amesema kwamba baada ya festival hii kuisha, mambo mengine yameibuka huko, amepata madili mengine ya kupata kufanya kazi na watu wengine za kimuziki, unaelewa eh? Kwa hivyo ameweza kuchelewa kwa sababu hizo. So hii ilikuwa ni kujibu maswali ya watu ambao walikuwa wanajiuliza pengine kwa nini Roma hajarudi Tanzania na yupo kule, akaja akatoa wimbo wake ambao unaitwa Roma, unaona eh? Wimbo ambao watu wengi wameona kama pengine alikwepa hivi akaamua kukimbilia Marekani, lakini sio hivyo. Sasa akiwa huko amekuwa akipost vitu vingi sana kwenye page yake ya Instagram. Ingawa kuna siku tulisema hapa kwamba Roma huwa hana akaunti ya Instagram, na hii ni akaunti ambayo yeye mwenyewe alishawahi kuikataa kwenye moja ya interviews. Na by the way ilikuwa ni pale Times FM ambapo aliulizwa kuhusiana na hii akaunti ya Instagram, akasema sio ya kwake, lakini kwa sasa hivi unaona kabisa pengine ameamua kuichukua na anaitumia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa amepost tweet ambayo ilikuwa kwenye akaunti yake ya Twitter, akaamua kuileta mpaka huku Instagram, na hii ameandika kwamba kabla Yesu hajarudi angerudi NYERERE kwanza, kuna vitu nilitamani avione kwanza. Umeona anasema kwamba kabla Yesu hajarejea, kwa sababu Wakristo wanaamini kwamba Yesu atarudi. Kwa hivyo na yeye ni Mkristo, na ndio maana anasema kwamba kabla Yesu hajarudi anatamani angerudi kwanza NYERERE. Mwalimu Julius Kambarage NYERERE, kuna vitu anataka avione, sijui ni vitu gani.
Roma anasema kabla Yesu hajarudi angerudi NYERERE kwanza, kuna vitu anatamani avione. Nakumbuka kwenye moja ngoma yake kuna mstari alisema ya before Yesu kurudi angerudi kwanza NYERERE. Ya moja kati ya ngoma yake huu mstari aliuandika. Na unajua mtu anapoposti kitu kwenye akaunti yake yoyote, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, iwe ni Twitter, kuna maana ambayo anakuwa anamaanisha. Kuna kitu ambacho kimemfanya kikamsukuma kuandika kitu kama hicho. Nadhani yeye mwenyewe pia Roma pia juu ya posti hii kuna kitu ambacho amekimaanisha. Lakini kama ulivyosema, nimependa ambacho amekizungumza na kuweka sawa. Unajua wengi walihisi pengine labda Roma amekimbia nchini baada ya ngoma yake ile, na wengi wakawa wanazungumza hivyo. Lakini baada ya ngoma kutoa pia kuna wengi wakawa wanaposti wanamwambia Roma sijui asirudi au hivi na hivi na hivi, lakini imekuwa ni sawa yeye kulizungumza hilo. Lakini pia kwenye issue ya na posti yake hii kama nilivyosema, kuna kitu ambacho amekimaanisha au amekumbushia ule mstari wake nyuma ambao aliimba kwenye ngoma yake.
Sawa, unadhani pengine ni kitu gani ambacho Roma amekilenga? Kwa sababu sisi hatuwezi tukatafsiri kitu ambacho mtu amekiandika. Ametumia art ama sanaa. Kwa hivyo wewe ni jukumu lako kutafsiri kipi ambacho anataka kukilenga Roma. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.